Hii ni siku ya kifalme kwelikweli kuelekea tarehe 19 pale Kendal Rocks, siku ambayo tutakwenda kusherehekea Alikiba na marafiki zake miaka 20. Na ukizungumza marafiki wa Alikiba huwezi kuacha kulitaja jina la KGT. KGT ana story nzuri sana kumuhusu Ali, na najua utakuwa umefurahi kumuona, hukuwa na taarifa za KGT kuwa hapa, so hii ni surprise moja wapo kuelekea tarehe 19.
Sana sana. Ameni surprise.
KGT, karibu sana kakangu.
Asante.
Sisi pia tunafurahi kukuona. Ndugu yako yuko hapa anatimiza miaka 20 ya sanaa yake.
Yeah, same, same, same. Yeah. Ndio.
Ndani ya miaka 20 kuna alama nyingi sana za KGT humu ndani. Nikupa nafasi ndogo ya kuzungumza kumuhusu Alikiba, unaweza ukasema nini, lakini pia kama una lolote unataka kumwambia ama kumuuliza pia si mbaya, lakini uko hapa kwa heshima kubwa sana.
Yeah, sure.
Karibu.
Asante. Yeah, Ali, sijui nianze vipi lakini
Chukua hii, nafikiri itakuwa na nguvu zaidi. Sauti yako iko chini kidogo.
yes, yeah. About Ali, siwezi kuongea sana lakini kikubwa zaidi mi najua Ali yuko unique. Very unique katika watu ambao nimekutana nao kwenye life yangu. Ali is very unique. Nime experience vitu vingi na tokea mimi nimeanza kufanya production ya music, ni mtu ambaye nilipokutana naye, nilivyomsikiliza, alafu once nilivyoanza kufanya naye kazi sikuweza kuacha kufanya naye kazi, nikawa kama addicted kwamba nataka nifanye naye kazi kila siku kila siku hivyo hivyo. It doesn't matter kwamba tumefikia wapi, lakini bado nilikuwa naona journey inaendelea. Yeah, kitu kama hicho.
Moja kati ya production bora ambazo zinaendelea kubaki kwenye ubora wake mpaka leo, Mahmuga, unazungumzwa sana huu wimbo na we ni mzalishaji wa kazi hii.
Sure. Okay. Yeah.
Una siri nyingi sana za ufundi wa Alikiba. Nini unaweza ukawaambia vijana ambao wanafanya sanaa sasa hivi kulingana na maisha yako ya kuwa kwenye production kwa wakati wote, namna ambavyo Ali anafanya kazi ikitoka kila mtu anaifurahia? Najua kuna siri nyingi mule ndani huwa zinafanyika.
Yeah. Basically kuna kitu kimoja. Unajua mziki wakati tulikuwa tunafanya creation ya music, sijui kama Ali unakumbuka. Tulivyokuwa tuko studio, kuna time inakuja beat, inakuja instrumental, yani inakuja tu idea.
Idea.
Tunaanza moja, mbili, tatu, alafu ananiambia tu, brother, hebu sikiliza hii hapa. Hii hapa mimi nina nyimbo kabisa inaendana na hii hapa. So kulikuwa na blending, kulikuwa na bond fulani ambayo ipo.
Yani zile feeling akinigusia beat yoyote.
Ye mwenyewe Ali sometimes ni beat, mimi nimekaa tu nimewaza kitu fulani nikasema ngoja ni play these chords.
Kama hii instrument ya Makmuga hii ili
Hii ina story yake. Ina story yake.
kwamba
Yeah, hii beat sijui Ali tulikuwa ulikuta eh?
Nilikuta katika Reason, ile program ya Reason.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Sasa kuna chords nilikuwa nishaanza kupiga pale hivi na hivi, Ali akawa ameisikia nyimbo ikawa tayari anayo, akaniambia kuna kitu hapa nakisikia. Yani alikuwa ananisumbua hapo tu. Mimi yani unajua nikianza tayari nakuwa kwenye mode ya nakuwa kwenye mode ya music. Unajua nikishakuwa musical nitashindwa kuongea, nitakuwa napiga mabiti ya mdomo nini. So akaniambia bwana, hii hapa hebu ni hii hapa nipe. Yeah. Nikampatia ile track. Na unajua kipindi hicho sisi tulikuwa tunatumia tapes. Sasa alikuwa na tape yake fulani na beats instrumental, lazima ni idub kwanza kwenye tape, alafu anaondoka nayo na naizungusha kabisa na pen mpaka pale inapotakiwa, alafu anaondoka nayo anaenda kupiga mazoezi, anaiandika, alafu anakuja na record. Yeah.
Ali, una machache hapa ya kumwambia KGT. Siku hii najua ni siku ya furaha kwako kuelekea ile tarehe 19.
Machache yangu bwana, kwanza kabisa KGT
Yeah.
naweza kusema kitu kimoja kwanza. Mimi nilielekezwa kwa KGT kwamba huyu ndio anaweza akawa mlango wangu, afu mimi nikifungua natoka.
Sure.
Kuna studio moja ilikuwa inaitwa Flex, ambapo zamani mimi nilikuwa mtunzi mzuri sana, natungia watu nyimbo kwa sababu nilikuwa sijatoka bado. Kwa hivyo pesa ambayo ilikuwa inanisaidia kukimu mimi maisha yangu ni kutungia wasanii, nikiwaandikia wananipa 30,000, 10,000, 20,000, ilikuwa inanitosha kwa matumizi yangu. Kwa hivyo nilimwandikia msanii mmoja akanipeleka studio ya KGT ambapo alipo. Hapo ndiko nilipokutana na KGT kwa mara ya kwanza.
Flex Records. Sure.
Okay.
Kumbuka kumbukumbu. Sawa. Sawa.
Nikarekodi, lakini still Kuna yani ilitakiwa tu nikutane na KGT. Wakati huo mimi ni msanii wa G Record, wa G Lava. G Lava akasema tufungue studio. Kufungua ile studio kukawa kuna maproducer wanatakiwa waende pale. Kuna producer bwana akasema atamleta Mkenya. Huyo producer Mkenya akaletwa pale, akawepo pale, lakini yule Mkenya akaona kwamba hii shughuli sijui kama nitaiweza, maana kuna wasanii wengi. Hivi K ulifika fika vipi pale?
Ngoja.
Nikaja kustukia KGT naye yupo kwenye nani?
Unajua, ngoja. Sawa, mimi ilikuwa hivi.
Do.
Unajua mimi mwenyewe nilivyotoka Flex Records kuna tatizo lilinikuta. Unajua mimi huwa kuna kuwaga na background. Kitu mpaka kinipush. Huwa na kwa resistant, lakini kuna kitu huwa kinanisukuma na ndo nakuwa natembea nayo ile. Sasa kuna tatizo lilitokea pale ofisini na mimi mwenyewe nikasema kwa kuwa sijisikii vizuri naumwa, wacha nikalale nyumbani. Nimeenda kulala alafu sijaweza kulala. Nikasikia kama mziki unaimba kichwani. Nikasema nimtafute ndugu yangu Alicom.
Yeah.
Sasa Alicom nikamtafuta nikamwambia, brother, mimi nataka kompyuta ili niweze kufanya nini kazi. Unaona, akaniambia mimi nitakupeleka kwa boss wangu yupo Keko, uko tayari twende kwa G. Na mimi nilikuwa simjui G na pia nilikuwa sijajua kama Ali yuko kule. Unaona? Sasa ikatokea tu Ali siku akanipeleka Keko. Alicom akanipeleka Keko. Kufika Keko pale tukakaa siku ya kwanza tukaongea, alafu siku nyingine ndio ikawa sasa ndio kuna hiyo tayari studio ishafunguliwa tena kwa mara nyingine.
Wasanii itabidi wakutane na producer sasa.
Ya wasanii wakaja wengi. Mimi nimegonga geti hivi, Queen Darleen ndo akanifungulia geti. Akaniuliza we nani? We pia ni msanii au we ni nani? Nikamwambia mimi nimekuja pia ni msanii. Unaona? Unajua yani ndio maana mpaka saa hizi mimi na Queen Darleen tunakuwa na jokes nyingi sana. Akanikaribisha, nikaingia ndani, ndo tukawa pale, ndo nikakutana tena nikamwambia Ali.
Ndio tukakutana tena kwa mara ya pili katika.
Basi ndo akawa ndo rafiki yangu, nikawa nipo naye sana namsikiliza.
Akawa yuko comfortable sana na mimi.
Unaona?
No, tunatamani tupate time.
Sana story ni ndefu, sasa hatuwezi kumaliza saa hizi.
KGT ndio alihusika kufuta zile vocal kwenye wimbo wa ule kijana.
Sasa KGT ndio alikuwa producer.
Story tamtamu Dullah na story tamtamu wewe.
Maki
Endelea.
KGT ndio alikuwa producer.
ala, wewe ndio ulifuta vocals kumbe za ndugu yako
Mimi
Sikiza brother, ngoja nikwambie katika kufuta vocal, muulize mimi nishafuta vocal zake ngapi?
kabisa. Ha?
Nyingi sana nimezifuta. Nyingi. Yaani nyingi. Kuna ile zile ngoma ni kuna ni ngoma gani ile? Nadhani hii Nakshi Mrembo pia. Tushairekodi verse ya kwanza ukaniambia toa hiyo top ifute. Sawa, napiga tena tukabakisha back vocals. Ukapita tena upya. Right? Ni kitu cha kawaida ku erase.
Lakini ile haikuwa kawaida kwa sababu ile ilikuwa umetoa vocal zake alafu ukaruhusu mwimbaji aimbe kama kile ulichofuta.
Lakini mimi sikudhamiria.
Ndio shida ilipoanzia pale.
Okay. Aha, Dullah, mimi nimependa. Nimependa sana vile ulivyo bring up hii nini situation. Unajua kipindi hicho, sawa, sisi tupo studio. Alafu mimi nilikuwa kwenye situation pia katika 1 2 3. Sawa, wakaja wasanii, alafu wakaniambia KGT, sisi tumependa hii beat. Nikatengeneza beat, wakafanya vocals. Chukulia hiyo scenario. Alafu baadaye wametoka na ile nyimbo, mimi nisha mix kabisa. Alafu amerudi, amekutana ndo Ali anakuja. Sawa, Ali amekuja akawa na insist. Akaniambia ongea na Ali afanye kitu hapa kwenye ngoma. Sawa. Mimi nikamwambia ni vitu mnaongea, mmekutana wote studio, what do we do now? Wewe nenda uongee naye. Kweli akaenda kaongea naye, wakaelewana wenyewe. Unaona, akaja. So like mimi wakati wanaelewana mimi sikuwa, mimi nilikuwa busy na machine.
Wasanii wenyewe wameongea pembeni.
Huyu hapa kaja Ali akasema like mbona kama iko sawa? Kila kitu kimekuwa completed, everything is ready. Mimi sioni kama kuna kitu cha mimi kuweka hapa. Tayari muziki unajieleza.
Yani you are very right kabisa.
Si ndio bro?
Yani haki ya Mungu.
Akasema kabisa, bwana iko sawa. Yule aka insist, sikiliza, aka insist.
Nikamwambia bwana hii nyimbo tayari imekamilika kali, mimi nitaharibu.
Na imagine mimi niko kwenye situation gani? Mimi niko kwenye scenario gani? Alafu you know how long I've been at the studio. I think one time in your life you would come to my studio, I received you with some other artists, wakina Kasim Ganga.
Exactly.
You know the lifestyle I live, bro.
Yeah.
I'm real. I don't fake things, bro. Nikamwambia mimi nitakupa mixing zote tatu. Mimi sifuti kwa sababu kwa ubaya ama nini na nini na nini. Na mimi sikupenda vile ulivyonifanyia. Ila mimi natoa hizi vocals, fanya kile unachotaka kufanya. Akafanya, nikatoa kila kitu, nikampa 3 Three mixings. Ali ananijua mimi nilivyo. I always put out things.
So na ile ambayo ilikuwa na vocals za Ali pia ulimpatia?
Zote zipo, lakini bahati mbaya baada tulivyofanya nyimbo ya Sheta, hard drive yangu iliungua.
Oh.
So kuna vitu vingi nililose. So like said kwamba mimi si experience loss, I also experience loss, bro.
Ikiwemo hizo nyimbo.
But there's nothing wrong because it's just music.
Basi.
We are just doing music and we want to create something productive, eh?
Oh yeah.
You want to be productive, right?
Sawa.
That's the reason.
Shukran sana KGT, nilikuwa natamani
Yes.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.